Watu wakimwona waona mashallah, Qur'ani yake yavutia, huyu ndo tutaka imamu wetu, huyu tumtafute tumlete, sauti qari, na yule ni alim. Na siku ya Kiyama wataitwa, wataambiwa haya, wewe ulisoma katika munasaba kama huu, uliswalisha hapa, wewe ulitoa darsa hili, wewe uliathiri watu hawa. Ataoneshwa, atafanyiwa ardh siku ya Kiyama. Akishakumaliziwa ardh, ataambiwa haya, wewe uliyafanya haya liyuqala huwa alim, liyuqala huwa qari. Wewe uliyafanya ili watu wakujue mimi ni msomi, mimi ni kwa Qur'ani, nani anayenipata? Na hilo ushalipata huko huko duniani, si ulitaka hilo, ulipata, hukutaka thawabu wewe. Atachukuliwa, atatiwa motoni. Mtu wa pili huyo. Na mtu wa tatu ni mtu ambaye kwamba mwenye mali, tajiri, Mungu amemfungulia, ajenga msikiti, ajenga madrasa, fukua kisima, saidia mayatima na mambo.